Hivi kwa mfano ingekuwa wewe ndiyo mimi sasa, wewe ungeweza kutoa msaada huo?
Lakini mjomba, upasi kulipa mabaya kwa mabaya. Lipa mabaya kwa mema. Alafu usiniangalie mimi, kumbuka yule ni dada yako na mmezaliwa wawili tu. Kutoka mama unakuja wewe. Asa unadhani mjomba, kama wewe utasema hivyo, mimi nitapata wapi msaada sehemu nyingine isipokuwa kwako wewe?
Kwa hayo ndo mazungumzo yako eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Yule unasema mimi ni dada yangu, lakini mimi sio dada yangu. Kwa sababu ingekuwa ni ndugu, mimi ningepata na shida angenikimbilia. Lakini mimi hajawahi kunikimbilia kwenye shida ya aina yoyote. Mimi nawezaje kunyanyua miguu hapa na kwenda huko? Labda nikwambie kitu. Hadija, we ni mkubwa. Kwa hiyo wewe ndo kupambana ili mama yako apone. Na kama unavyojua mimi hapa nyumbani ninavyoishi, shangazi yako hayupo. Kwa mimi niko peke yangu. Kwa kama inawezekana tulale wote, mimi nitaenda kumsaidia mama yako.
Unasema
hivyo kama ulivyosikia.
Yaani mjomba, kwa maana ya kwamba unamaanisha nilale mimi na wewe kama mke na mume au kama mtu na mpenzi wake?
Hujaelewa kitu gani hapo? We mkubwa.
Hey, hapana mjomba, kwa sharti hilo siwezi. Kumbuka wewe ni mjomba wangu, siwezi kusubutu kufanya kitu kama hicho.
Mama, oh mama, pole, nakupa pole mama, pole, pole, Mungu atakuponya, pole, pole mama yangu.
Unajua kama mama yako majanga yake sio ya kutibika. Unafahamu hilo? Utanipa matatizo mimi. Hapo tu umesema mimi nife, mama yako abaki. Kwa hiyo wewe unapenda mimi nife.
Tafadhali naomba unisaidie.
Unachukulia kitu rahisi hichi?
Hapana.
Hili ni jambo zito sana kwa mama yako. Mama yako ana jambo kubwa sana haliwezi kutibika. Kwa mtu wowote ambaye asiyekuwa na nyama hawezi kuona. Atajua ni mtu wa kawaida tu kumtibia tibia na kumchoma sindano. Lakini mama yako ana majanga makubwa sana.
Narudia kwa mara nyingine. Naelewa unachokizungumza na najua kama hali ya mamangu sio binadamu kabisa na wala si maradhi ya Mwenyezi Mungu. Tafadhali mzee wangu, naomba unisaidie tafadhali.
Sawa, nenda. Tuendelee. Haya. Nenda.
Mama, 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 oh mama, pole, nakupa pole mama, pole, pole, Mungu atakuponya, pole, pole mama yangu.
Oh mama, nakuonea huruma. Mama oh, mama oh, mama oh, mama oh, mwanao msaada sina, japo kila kukicha minahangaika mpaka jua linazama. Ndugu amekususa, tunatapika, jazi linazama. Mama, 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 oh.
Nadhani ushaniona mtabiri Ngwandile. Ujio wangu ulioleta hapa, nadhani unakiuka mikataba yetu kati ya baina ya wewe na sisi hapa. Watoto sisi watoto wadogo, si ndio?
Zungumza uje wako.
Unahitaji kukiuka makubaliano yetu baina ya sisi na wewe, si ndio?
Mimi hapa nimefanya kitu gani? Nimemsaidia kipi?
Unajifanya hujui. Kuhusu swala la yule binti utakuwa msaidie nini? Yule binti Hadija.
Sawa, lakini mimi sikufanya lolote kwa Hadija. Sikumsaidia lolote mpaka unatoka huko unakuja kunifuata mimi hapa katika himaya yangu ya Mzee Lingwandile.
Nadhani unafahamu mama yake alifanya nini kwetu. Kama alikula nyama za watoto wetu, naye anatakiwa alipe. Unajifanya hujui?
Wewe usitake kunipanda kichwani. Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana. Sijui umenielewa. Sikufanya kitu chochote. Nina uwezo nikabadilika pia. Kwa sababu wewe unakuja mimi kunitishia, si ndio? Mimi mambo hayo siyahitaji. Tutakuja kuona na wabaya katika kijiji hichi. Sijui umenielewa.
Mganga Lungandile, unajifanya unajua sana. Sasa kama wewe mganga Lungandile, mimi ndo Wanda, nitakuonyesha.
Wanda. Wanda. Nanitishia jamani.
Mama oh, mama, mama oh, mama, nakuonea huruma. Mama oh, mama oh, mama oh, mama oh, mwanao msaada sina, japo kila kukicha minahangaika mpaka jua linazama. Ndugu amekususa, tunatapika, jazi linazama. Mama.
Vipi, mbona tunafuatana mpaka huko?
Chimwaga, mbona unajisaulisha ndugu yangu?
Vipi?
Kwa sababu imezoeleka kila mwamba ngoma lazima avutie upande wake, lakini cha ajabu wewe unavutia upande wako na ndugu yako, upande wetu sisi mnauacha tu. Ina maana unataka ngoma ivuje?
Unajua unaongea mafumbo mengi. Sisi hapa tuko watu wawili tu. Hebu nyosha. Una maana gani?
Sawa, maana yangu ni hii, na mnatakiwa muelewe. Wanasema Waswahili, kila anayekula cha mwenzake na chake lazima kiliwe.
Swa? Na hilo linajulikana.
Safi.
Kwa nini yule ndugu yako anakaa kimya na wewe unatizama hataki kutoa kafara? Ina maana unafurahia?
Oh, kumbe ndio maana yako hiyo. Labda nikwambie kitu kimoja. Usione mimi nimekaa kimya kwamba nafurahia hili jambo. Na mimi nina hamu sana ya kula nyama yake. Kwa sababu hata mimi nilishatoa na inajulikana hiyo, lakini na ndiyo maana tumempa ugonjwa ili mradi akae afikirie nini kinahitajika. Na baada ya kumpa ugonjwa pia kuna siku tumezitoa. Na unajua kila kazi na utaratibu wake, kila kazi na sheria zake. Sisi utaratibu wetu ni huo, mtu anapogoma kumtoa kwake tunampa ugonjwa. Tukishampa ugonjwa tunampa na siku. Ina maana ugonjwa ule pale tayari anakaa. Au wewe ulishamuona nje anatembea tembea? Jibu hapana. Kwa baada ya hapo tumempa na siku na siku zimeshaisha. Tunasubiria tu matokeo. Basi.
Sawa.
Mama, mama, oh mama.
Kiukweli mjomba, nimekuja hapa lakini nahitaji sana msaada wako. Unajua leo tunakaribia siku ya tatu, mama anaumwa sana, na licha ya mama kuumwa, sielewi anapona vipi, napata wapi msaada. Hali yake si mzuri. Kwa nilikuwa naomba mjomba, mimi na wewe tusaidiane ili mama aweze kupona.
Labda nikuulize swali tu. Kama utakuwa unakumbuka ama ukumbuki, ngoja nikukumbushe. Mimi nimepata shida ngapi hapa? Sijamuona mama yako ambaye unasema wewe ni dada yangu mimi, wala sijakuona wewe, wala sijaona msaada wa mtu yoyote. Hivi kwa mfano ingekuwa wewe ndiyo mimi sasa, wewe ungeweza kutoa msaada huo?
Lakini mjomba, upasi kulipa mabaya kwa mabaya, lipa mabaya kwa mema. Alafu usiniangalie mimi, kumbuka yule ni dada yako na mmezaliwa wawili tu, kutoka mama unakuja wewe. Asa unadhani mjomba, kama wewe utasema hivyo, mimi nitapata wapi msaada sehemu nyingine isipokuwa kwako wewe?
Kwa hayo ndo mazungumzo yako eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Yule unasema mimi ni dada yangu, lakini mimi sio dada yangu. Kwa sababu ingekuwa ni ndugu, mimi ningepata na shida angenikimbilia. Lakini mimi hajawahi kunikimbilia kwenye shida ya aina yoyote. Mimi nawezaje kunyanyua miguu hapa na kwenda huko? Labda nikwambie kitu. Hadija, we ni mkubwa. Kwa hiyo wewe ndo kupambana ili mama yako apone. Na kama unavyojua mimi hapa nyumbani ninavyoishi, shangazi yako hayupo. Kwa hiyo mimi niko peke yangu. Kwa kama inawezekana tulale wote, mimi nitaenda kumsaidia mama yako.
Unasema?
Hivyo kama ulivyosikia.
Yaani mjomba, kwa maana ya kwamba unamaanisha nilale mimi na wewe kama mke na mume au kama mtu na mpenzi wake?
Hujaelewa kitu gani hapo? We mkubwa.
Hey, hapana mjomba, kwa sharti hilo siwezi. Kumbuka wewe ni mjomba wangu, siwezi kusubutu kufanya kitu kama hicho.
Basi utakuwa uhitaji msaada.
Mjomba, msaada na uhitaji sana. Ni kweli mama anaumwa, japokuwa leo hii dada yako unamkana, lakini elewa dada yako anaumwa. Maana nisizungumzie mimi mama yangu, utasema wewe hauna udugu naye. Lakini kwa sharti hili siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umemaliza? Wewe ni familia.
Na kuhakikishia mjomba, nitapambana kadri ya uwezo wangu, nitamsaidia mama yangu na utajutia kwa hili.
Na mimi ninakuhakikishia sitokuja kwa mama yako tena. Ninakwambia kabisa, ukae ujue ole wako. Nije nisikie unamwambia mama yako eti nimeenda kwa mjomba kaniambia hivi na hivi. Ole wako. Na ukitaka msaada na mimi basi uje ukubali nilichokwambia. Mbwa mkubwa wewe.
Kiukweli na shida na nimevurugwa sana. Kiukweli dada yangu nina shida, yaani nina matatizo, yaani nafika hatua mpaka kichwa changu kinaniuma sana. Natamani mpaka nichukue maamuzi magumu. Hapa unavyoniona sasa hivi natokea kwa mjomba, lakini mjomba amegoma, yani amekataa kabisa kunisaidia. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa, kichwa kinaniuma. Hamna alichonijibu zaidi ya kuniambia kwamba yeye akiwa na matatizo kwa sisi hatumsaidii, ilhali ya kwamba yeye akiwa na shida sisi hatupi taarifa, anamaliza mwenyewe kiume tu juu kwa juu. Lakini leo hapa sasa hivi unavyoniona natokea kwa mjomba, amenifukuza, yani amenifukuza kabisa na hahitaji kuniona, na ameniambia nipambane mimi kama mimi, nijue nimsaidie vipi mama yangu.
Kwa niaba ya Capture City ambayo ni tunafanya kazi pamoja na Vodacom, ya niliwajua Key Company Limited kwa huduma ya viwanja bora kwa huku maeneo ya Chanika Komboza. Ya tumefanya nao kazi, wana huduma nzuri ambayo inaridhisha mpaka leo kama mnavyoona. Tumewaleta wateja wetu wakubwa Vodacom ambao ndio tunafanya nao kazi kwa niaba kuja kuwakabidhi viwanja vyao, ndio kama unavyoona hivyo hapa, tumeshanunua viwanja na tumehudumiwa ipasavyo, vyema kabisa, salama. Kwa hiyo kwa uaminifu zaidi, kama unahitaji kufanya biashara ya viwanja kwa huku Chanika au maeneo mengine, wacheki Key Company Limited, wana project nyingi mbalimbali kwa ukubwa wa viwanja tofauti tofauti na bei tofauti tofauti ambazo ni affordable kwa kila mteja ambao unahitaji kupata huduma ya kiwanja na kujenga.
Key Company, wauzaji na wakopeshaji wa viwanja kwa bei poa. Viwanja vyetu vinaanzia shilingi 1,500,000 hadi 3,500,000 na kuendelea. Key Company tunapatikana Chanika Mwisho. Kwa mawasiliano piga namba 0714517129. Key Company kwa viwanja bora.